Walioswali salatul fajr. Hapa nauliza mimi, Zaituni tunda la peponi, watu wanainamisha vichwa chini. Kuna siku ile ambayo utakwenda kuulizwa na Allah tabaraka wa taala. Akina mama mmeinamisha vichwa chini, mimi nauliza tu binadamu mwenzenu, sijui ile siku kuna kuulizwa, nakwenda kumwambia ewe Mola wangu nisamehe mimi, nirudishe duniani nikafanye ibada. Utamjibuje ya Rabbi? Nilipoambiwa nilipotezea, nilipokumbushwa nilipuuzia, niliona dunia ndiyo ya maana, sikujua mimi leo najutia. Leo nipo mbele yako, nisamehe Mola, nisamehe mimi leo, nihurumie. Si ndio eh? Allah ndo hakuna kumuonea haya, lakini si mimi binadamu mwenzio. Sawa kina mama, Uislamu siku hizi umegawanyika katika makundi. Unapotaka kulingania ni sawa unataka kumuua nyani, ukimwangalia usoni hautomuua, si ndivyo eh? Akina mama, siku hizi kuna Uislamu umegawanyika. Kwanza Uislamu wa mavazi, si tumependeza hapa, lakini swala hatuna. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Swala hatuna, akina mama wa Mlongia, kweli ama si kweli? Je, hizi stara tulizokuwa nazo pasina swala zitatupeleka peponi? Swala za Ijumaa mpaka Ijumaa zitatupeleka peponi? Uislamu wa mavazi, si ndio eh? Pili, Uislamu wa majina. Uislamu wa majina, Waislamu tuko wengi tunajivunia Uislamu, si ndio eh? Tena mtu ukimuuliza atakwambia mimi nimezaliwa katika Uislamu, ukoo wangu wote Waislamu, si ndio? Anajivunia jina, anaitwa Zaitun, anaitwa Aisha, eh? Anaitwa Fathia, Rahima. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unajivunia jina lakini Suratul Fatiha hauna kichwani. Inna lillahi. Unaswalije pasina Suratul Fatiha? Akina mama msiondoke, mnakwenda wapi eh? Narudi kule kule ulipoambiwa ulipuuzia, ulipokumbushwa ulipotezea, si ndio eh? Hii siku itafika. Tunamwomba Mwingi wa Rehema atujalie tu miongoni mwa kuyafanyia kazi yale ambayo tunaambiwa. Ninamwomba Mwingi wa Rehema atujalie tu Waislamu wa vitendo, si Waislamu wa mavazi, si Waislamu wa majina. Hapa kuna Waislamu nikiwatizama ama nikiwaangalia, kuna watu ambao hawazungumzi na ndugu zao, kweli ama si kweli? Tupo hapa tumevaa majuba, tumevaa stara vizuri, lakini hatusemeshani, kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli, akina mama? Tunaishi vipi ama tunatarajia nini eh? Tunatarajia nini akina mama? Tunakwenda kwenye hadhara kama hii hatusemeshani, tunaishi majumbani hatusemeshani. Najua chanzo cha yote chuki. Tumezalisha chuki. Hebu tuisafishe nyoyo zetu. Nawaomba sana akina mama, sawa eh? Mimi sio mzungumzaji sana, ninamwomba Mwingi wa Rehema ajalie haya niliyozungumza muwe ni wenye kuyapokea na kuyafanyia kazi. Tunaelewana akina mama? Pale mwishoni, kama kuna mtu ambaye atakuwa hajaelewa, mtatuuliza maswali. Nimkaribishe ukhti yangu, ukhti Mwana kutoka Dar es Salaam, ambaye ni dada yetu mkubwa tuliyefuatana naye katika hadhara hii. Nampa maiki aweze kumalizia haya ambayo mimi nimeyazungumza, akaongezee pale ambapo sijahitimisha vizuri.